Nimesikiliza risala yako, ina mambo mengi, changamoto ulizonazo. Changamoto ya kwanza ambayo tumeitatua na ipo kwenye risala umeisoma, tarehe 21 mwezi wa 8 tuliomba vitabu serikalini. Ninavyozungumza jana, na mkuu wa shule aje hapa athibitishe, jana tumeshusha zaidi ya box 8 za vitabu hapa Ujuni. Mkuu wa shule naomba uthibitishe. Ni kweli mkuu wa shule, ni kweli umepokea vitabu hujapokea?
Nimepokea vitabu na vinasoma, mwanafunzi mmoja kitabu kimoja, vipo ofisini.
Hiyo ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya mama yetu Samia. Kwa kero ya vitabu hapa, history, geography, kila mwanafunzi mmoja kitabu kimoja, tumelimaliza. Kitulo safi. Tuna mambo sasa ya hostel, nimeambiwa kumebaki kuwezeka. Na ukupa kazi moja tu, unisaidie. Unipe kwenye BOQ, yani barua ya maombi yenu kwamba kuwezeka kuna gharimu kiasi gani, ili mimi ninavyoenda kwa wadau niende na kitu ambacho kinauhalisia kutoka kwenye ofisi yako mkuu wa shule. Kama naenda kuomba tuweze tukasaidiwe. Kwa hiyo ukinipa hiyo na mimi nikahangaike. Lakini wakati nahangaika mimi kama mbunge, mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kukarabati bweni letu nitatoa. Kitulo safi. Nipe hiyo BOQ fupi kwa ajili ya ukuwezekaji, lakini mimi mbunge hatujamaliza mwezi wa 11, mifuko 100 ya simenti lazima tuishushe hapa kwa ajili ya bweni la watoto wetu. Kitulo poa. Tuko pamoja. Hizo changamoto zingine za maabara, nyumba za walimu, tunajua pa kuzipeleka, tutapenya penya huko. Utapewa ripoti kutoka kwangu.